Mimi kwa jina naitwa Alex Butono, ni mzazi ambaye ni babu yake marehemu. Tumetokea Mbunda kata, kijiji Kitoko, kitongoji Kitome, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera. Tumefika jana, lakini baada ya kufika tumekuja kabisa, tumepata taarifa kwamba mtoto wetu amefariki. Tulipofika hapa tukapata taarifa kwamba mtoto amepigwa na mwalimu. Sasa tukaangalia tutajuaje, tukaangalia majirani. Majirani kabla ya kukutana na mchungaji alikokuwa anaishi mtoto wetu, wakatueleza, waliotueleza nimewaona kwa macho, watoto waliokuweko shuleni ndio niliongea nao mimi kama mzazi, wakanieleza kwamba mtoto amepigwa na mwalimu Resi, amempiga kwa fimbo kwa kumtuhumu kwamba ameiba mkoba. Na bado sasa kitu ambacho kimetusikitisha sisi, hata jana kama tungekuja tukakuta uhakika upo, kupeleka maiti ilikuwa sio ngumu, lakini kimekuja kutokea dokta, mimi sijaelewana naye au kumkubalia, kwa sababu dokta yeye alidai kwamba yule marehemu amekufa kwa kuwa alikuwa anaishi mazingira ya kutatanisha.
Kikubwa zaidi, yule mtoto anaonekana ameshapigwa fimbo, sio za leo asubuhi. Hicho ndio kikubwa zaidi, yaani zile alama alizonazo sio za saa 2 wala saa 3 asubuhi, zinaonekana zina siku 2 3 nyuma. Kwa kama walimu wamekwenda kumwadhibu tena basi, lakini alikuwa ameshaadhibiwa. Yaani nilichokwambia hii kwamba amepigwa yule mtoto kwa sababu alama zipo, lakini zile alama sio za leo asubuhi.
Wakati mimi kwenye mazingira kama mzazi nimefika, ni mahali palipo safi, halafu majirani walio karibu wako safi kabisa, hakuna yule marehemu anayemtuhumu kwamba labda alikuwa na mawazo ya kuiba au kufanya matendo mabaya. Kwanza shuleni wanamuita, yani yule mtoto marehemu wanasema kwamba huyu mtoto alikuwa na heshima. Sasa ninashangaa tunaambiwa kwamba yale matatizo ya kifo yametokana na majeraha aliyokuwa nayo, wakati yale majeraha ni ya masiku mengi sana, hata mchungaji anadhibitisha. Tofauti na mchungaji, majirani walio karibu na nyumba hiyo ya mchungaji marehemu alikokuwa anaishi wanadhibitisha, bado watoto shuleni wanadhibitisha. Sisi kama wazazi hatukubaliani na hilo swala, huyu aliyemuua ni mwalimu, kwa sababu tuna ushahidi tosha na watoto waliokuwepo tunao. Ndio maana tunasema kwamba hatuwezi kuruhusu haraka kwamba twende tukazike hivi hivi, wakati mtu aliyemuua anambambikizia majitu ambayo sio halali. Bado tunakataa kabisa, tuhakikishe kwamba huyu aliyemuua akamatwe, na tunasikia kwamba ameisha kamatwa, lakini asiachiliwe kwa sababu hapo kuna njia nyingine ambayo amefanya kinyume na taratibu. Ndio maana tuna machungu sana kabisa, hatujaelewa sisi. Yule tuliyemwamini kwamba aenda akasimamie marehemu kwa ajili ya kumpima, atakapotokea na kuja kusema kwamba nimefika kabisa, aliyeteuliwa na mchungaji, yaani akitamka kwa kinywa kwamba kabisa kabisa nimewenda nimeona marehemu kifo chake kilivyotokea ni hivi na hivi, kwa sababu na yeye ni mtaalamu, tutakuwa tumekubaliana nao.